Na tunaelezwa kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimefanya mabadiliko madogo kwenye Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kuwachagua wajumbe mbalimbali, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla yeye amechaguliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Taarifa zaidi na Makrina Siovelo.
Mabadiliko hayo yamefanyika leo Aprili 3, 2024 katika kikao maalumu cha halmashauri kuu ya chama hicho iliyokutana jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbali na nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ambayo amechaguliwa Amos Makalla, lakini pia John Mongella amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara akichukua nafasi ya Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Aidha, Ali Salum Hapi amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania akichukua nafasi ya Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga, huku Jokate Alban Mwegelo akichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM maarufu kama UVCCM Taifa. Jokate amechukua nafasi ya Fakii Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro.
Naam, asante. Ni taarifa ya Makrina Siovelo hiyo ikiangazia mabadiliko ambayo yamefanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na kumbuka leo ni Jumatano na kama ilivyo